Mwezi wa saba ni mwezi ambao umechangamka sana kwenye burudani. Tunaona kile ambacho kinaendelea, ngoma nyingi zinaachiwa na kila mmoja utaona kwa upande wake amepania kwelikweli kufanya makubwa kwenye mwezi huu. Kwa upande wa Simba, yeye alisema kwamba kuanzia mwezi wa saba ni mwezi ambao ataachia kazi na atakaa hapo juu kwenye trendi mwezi huu wa saba mpaka mwakani. Tunaona ameanza kuachia kazi zake, ameachia My Baby, lakini pia akaachia Shoe, na video yake ya My Baby ikaweza kufanikiwa kukaa namba 1 kwenye trend kama alivyosema, ikafanikiwa kuingia trend namba 1 for music, lakini pia namba 1 popular, yani video zote za YouTube ambazo zina trend Tanzania, video yake My Baby ikaweza kufanikiwa kukaa hapo. Na pia tuliona pia kwa upande wake yeye Mondi alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ilikuwa ni siku 4 zilizopita, aliposti screenshot ikionyesha wimbo wake wa My Baby, hiyo video ikiwa namba 1 popular on YouTube. Sasa unafahamu kwamba Young Killer ana ngoma yake ikiwa ni kama diss track kwenda kwa Lunya. Hii ni freestyle session ya 6 na ina siku moja tangu ilipotoka. Sasa baada ya Young Killer kuachia ngoma yake hii, ilifanikiwa kuingia mpaka namba 2 kwa upande wa trend. Baada tu ya kutoka ikaweza kufika hapo, na unaona kile ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kuhusu Young Killer na Lunya. Ni ngoma ambayo kiukweli watu wengi wanaisikiliza kwa kile ambacho kimezungumzwa humo ndani. Sasa final Young Killer amefanikiwa kuichomoa My Baby ya Diamond na yeye kuwa namba 1 pale ndani ya siku moja pekee tangu ngoma yake alipoiachia. So utaona ni kwa jinsi gani Young Killer ameweza kuja vizuri, kwa sababu unaona ngoma yake jinsi ambavyo watu wanaisikiliza sana mpaka imefika hapo. Lakini ukienda kuangalia Trend for Music, ngoma ya Young Killer inashika namba 4 huku ngoma ya Young Lunya ikishika namba 3. So nadhani unaona jinsi ambavyo wasanii wanaachia kazi na jinsi ambavyo wanabanana huko kwenye trend. Kila mmoja anatamani kukaa, kuna ambao wanaingia, kuna ambao wanatoka. So ni ushindani na of course game inakuwa inachangamka. Kuna siku tulikaa hapa na Chris tukasema kwamba ni kweli Simba amesema atakaa namba 1 kwenye trend kuanzia huu mwezi wa 7 mpaka mwakani hapo. Lakini tukasema kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa, sio kazi rahisi, pengine inaweza ikawa hivyo kwa sababu ya wasanii wanaachia kazi, na unaona jinsi ambavyo muziki umebadilika sasa hivi. Kila msanii amekuwa na nafasi ya kuweza kufikisha ngoma yake sehemu. So kwa upande wa Simba anaweza ndio kukaa namba 1 mwezi wa 7 mpaka mwakani, lakini haitakuwa rahisi kwa sababu wasanii pia wengine wanaachia kazi zao na tunaona kazi zinaenda. Leo unaona Young Killer amekaa namba 1 na kumshusha Simba, ambapo yeye ngoma yake imekaa namba 2, ngoma yake ya My Baby video imekaa namba 2 hapo. Kwa hiyo utaona jinsi gani kumekuwa na ushindani huko kwenye trend. Japo ameachia video ya ngoma yake Shoe, imetoka muda mfupi uliopita, inawezekana pengine baada ya masaa kadhaa ikaingia pia kwenye trend na kufika mpaka namba 1, akabaki kwenye nafasi yake. So tusubiri kuona Shoe nayo itafanya nini, lakini hongera sana kwa Young Killer kwa ujio wake, na unaona jinsi ambavyo ngoma inatembea. Lakini pia ukienda kwenye Instagram yake utakuta ametease ujio wa freestyle ya 7. Unaona, kwa hiyo ni mwendelezo wa kuachia freestyle na watu wanazipenda sana. Niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho nimekuletea hapa? Unaonaje ushindani wa trend huko YouTube? Maoni yako ni yapi? Kila amekaa nafasi ya kwanza na kumshusha Simba. Tuambie mtazamo wako, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.